Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante.
Sikia, sikia habari.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Somo letu linaitwa maombi ya kuvunja mafungo. Hatua 7 za ukombozi wa uzao wa mwanamke. Twende Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 6. Neno la Bwana likanijia tena na kusema, mwanadamu, hujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Muamori alikuwa ni baba yako na mama yako alikuwa ni Muhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako akikukatwa, wala ukuoshwa kwa maji, usafishwe, ukutiwa chumvi hata kidogo, wala ukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Watu wote tuseme amina. Bwana anataja mambo ya msingi katika maneno haya. Analituma neno la Bwana liende juu ya watu wa Israeli. Anasema, nenda kauambie Yerusalemu, ukaieleze Yerusalemu asili yake. Watu hawa wajitambue. Ukisoma ile Injili ya Yohana sura ya 3, Yesu anamwambia Nikodemo, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuulisi ufalme wa mbinguni. Yohana 3 mstari wa 3 hadi wa 15. Kila mmoja ndani ya ibada hii, kila mmoja unayenisikia, una asili yako ulikozaliwa. Asili ya Yerusalemu. Bwana anasema kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Muamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Watu hawa wa Mungu wanaishi Yerusalemu, lakini Yerusalemu ina asili yake ambayo wakitaka kuziona baraka lazima wajitenge na nguvu za Mkanaani, na nguvu za Muhiti, na nguvu za Muhivi, na nguvu za Mgirigashi, na nguvu za Mperizi. Lazima wajitenge nayo makabila yale 7 yenye nguvu yaliyowazunguka.
Tunapoongelea habari ya kubatilisha, ile Zaburi ya 33 ule mstari wa 10 na 11, Bwana anaeleza habari ya kubatilisha, habari ya kutengua. Maana yake iko asili yako lazima uibatilishe, iko asili yako lazima uitengue, uzaliwe upya katika Kristo Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Nikodemo anamwambia Yesu, inawezekanaje? Mimi ni mzee sasa, nawezaje kuingia ndani ya tumbo la mama yangu nikazaliwa? Yesu anasema kilichozaliwa katika mwili ni mwili, na kilichozaliwa katika roho ni roho. Wako watu wanateseka, wanateswa na asili zao. Wako waliozaliwa katika asili za kiganga, katika asili za kichawi. Leo lazima watakaswe, watoke kwenye asili zao, waingie kwenye asili ya Bwana Mungu aliye hai, wazaliwe upya kwa damu ya mwanakondoo. Sema amina kama unaelewa. Asili. Wewe hapo hukujizaa. Una baba yako, una mama yako, una ukoo wako, mna asili yenu. Wako mliozaliwa mlikuta mababu zenu walisha wakabidhi kwa mizimu. Walipozaa watoto wa kike wakasema huyu ni mke wenu, wakawakabidhi mizimu. Wako wengine walipozaa watoto wa kiume wakawakabidhi kwa mizimu, wakasema huyu ni mme wenu. Asili. Kama tunataka kuvunja mafungo, lazima tuiambie Yerusalemu, asili yako ni Mkanaani, mama yako ni Muhivi, baba yako ni Muhiti. Lazima kataa mafungamanisho ya babu zako na bibi zako, chukua damu ya mwana-kondoo, jifungamanishe kwayo. Sema amina kwa jina la Yesu. Na kwenye ibada ya leo utakwenda kuona maajabu ya Mungu aliye hai. Wako watu mlipozaliwa mlikuta tayari mlishakabidhiwa kwenye asili zenu, unaendeshwa kimizimu mizimu, unaendeshwa kitapeli tapeli ya kichawi kichawi. Leo wachawi na asili yako inakwenda kubadilishwa. Yuko abadilishaye anaitwa Yesu Kristo. Sema amina kwa damu ya mwana-kondoo. Hatua ya kwanza inaitwa utakaso, sanctification. Kutakaswa maana yake ni kutengwa na kilicho kiovu. Anayetengwa lazima afahamu yeye ana asili yake. Leo nakwenda kukutenga na kabila lako, kukutenga na ukoo wako, kukutenga na mizimu yako, kukutenga na mababu zako. Ninakuingiza katika ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Ibrahimu. Pokea uzima na utengwe leo. Sema amen. Punga mkono wako namna hii. Vigeregere. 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 Utakaso ni tendo la kutengwa na kilicho kiovu na kuwekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Lakini Bwana anasema nenda kaiambie Yerusalemu, mtoto anapozaliwa kile kitovu chake kinakuwa kimeshikana na mama yake.
Hata ukipimwa vinasaba, una vinasaba vya baba yako, una vinasaba vya mama yako, lakini leo kuna vinasaba vya damu ya Yesu vitaunganishwa na wewe katika ulimwengu wa roho. By power, by force, lazima utengwe. Sema amina kwa jina la Yesu. Ndio maana nasema kitovu chako akikukatwa. Maana yake hawa watu walikuwa Jerusalem, tabia zao ni za Wakanani, tabia zao ni za Kihiti, tabia zao ni za Wahivi, ni za Wagirigashi, ni za Waperizi. Inawezekana kabisa asili yenu ni ulevi, asili yenu ni umalaya, asili yenu ni kuzalia nyumbani, asili yenu hakuna kuolewa, asili yenu hakuna kuinuka. Leo natangaza asili yake inabadilishwa. Lazima ile asili ya kwanza ikatae. Pokea asili mpya ya mbinguni. Sema amina. Jitingishe namna hii, jitingishe tu namna hii. Sema leo asili yangu inabadilishwa by power, by force. Kigeregere. Mtu asiyejielewa hawezi kuzaliwa mara ya pili. Mimi ni Mhaya, ninaelewa asili yangu ni Kagera. Nilipookoka lazima mambo kadha wa kadha ya Wahaya na achana nayo, nachukua mambo ya Yesu Kristo aliyeniokoa. Mimi nimetakaswa, nimetengwa, sasa sio wa Kagera bali ni wa Yesu Kristo aliyenifia msalabani. Leo ninahubiri Injili. Sema amina kwa jina la Yesu. Asili yangu ni pombe, asili yangu ni mizimu ya Wahaya. Nikitaka mizimu isinifate, lazima niibatilishe kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, nikatae. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Lakini hapa mko watu, asili yako bado ni ile ile. Unalala unaongea na wafu, unalala unaongea na mazimu, unaongea na mizimu, una matabia tabia ya kabila lako leo yanakufa. Sema amen. Sema amen. Anasema waambie hawa asili yao wasikie. Baba yako, mama yako, babu zako waliwashikamanisha na madhabahu za miungu. Leo hatutashikamanishwa tena, bali tunakwenda kuokolewa katika Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Waefeso 1:7, Biblia inasema katika yeye nani? Kristo. Kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Leo tunapotaka kuvunja mafungo, ni yapi yanavunjwa? Asili yako lazima uibatilishe. Nimeweka ibada ile tarehe 2 mwezi wa 6, tarehe 3 mwezi wa 6, tarehe 4 mwezi wa 6 ni ibada maalum inayoambatana na mfungo wa siku 3. Tunakwenda kubatilisha kila kifungo kilichowekwa juu yako, hakitainuka tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Nao waimba wimbo mpya Nao waimba wimbo mpya. Kuna wimbo wa zamani, wimbo wa mizimu, wimbo wa magonjwa, wimbo wa kilevi, wimbo wa kiganga. Leo tunakwenda kuimba wimbo mpya. Zamani ulikuwa unaimbia mizimu. Familia moja wana mizimu, wanaitolea sadaka, wanaimba, wanaichezea. Bwana anasema nao waimba wimbo mpya. Kuna wimbo wa zamani uliimbishwa, wasema wastahili kukitua hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Sema amina. Yesu Kristo ametununua. Maana yake wewe una bei. Babu zako, bibi zako walikuuza kwa mbuzi, walikuuza kwa makafara, walikuuza kwa sadaka, ulipelekwa kwa waganga. Leo unatolewa kwenye madhabahu za waganga kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale Kalvari. Funguka sasa na uachiliwe. Mtu mmoja yuko hapa, ulipozaliwa, tangu kubebwa mimba kwako ulibebwa kiuganga uganga, ukazaliwa kiuganga uganga, na mpaka sasa upo kwa waganga waganga, kila kitu chako hakiendi. Leo natangaza kile kitovu chako kilichopelekwa kwa waganga ila mouse kinakwenda kutoka kwa jina la Yesu. Wengi mlipozaliwa vitovu vyenu vilipelekwa kwenu, wakaviweka kwenye majumba ya mizimu, wakaviweka kwenye mapango, wakaviweka kwenye vibuyu. Leo hayo mapango, hivyo vibuyu, hiyo miti mikubwa inakwenda kuanguka. Narudia, inakwenda kuanguka. Na nafsi yako, mwili wako leo unakwenda kuwa hai kwa damu ya Yesu. Walitupeleka, leo tunatoka. Kauambie Yerusalemu uliuzwa. Utakaso kupitia damu ya mwanakondoo iliyomwagika pale Kalvari ndiyo silaha itakayotukomboa. Baada ya kuokoka lazima ujitenge. Hatua ya pili, jiungamanishe. Kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 hadi 27. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na Haruni na wanaye uambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo mtakavyoweka jina langu Juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Bwana anamwagiza kuhani haliweke jina lake kwa wana wa Israeli. Kuna watu hapa mliwekewa majina ya mababu, majina ya mabibi, majina ya mizimu, majina ya kipepo. Leo linakwenda kuwekwa jina la Bwana juu yako. Sema amina. Kuna mtu alipopewa jina, walitamka maneno juu ya jina lako. Bwana leo anataka juu yako lisiwepo jina la mzimu wala jini, bali jina la Yesu liwe juu yako na uzao wako. Mama barikiwa, binti barikiwa, kijana barikiwa. Tamka baraka juu ya uzao wako kwa jina la Yesu. Zaburi 27:8. Hawa wanataja magari, hawa mizimu, hawa mababu. Sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Kutaja jina siyo jambo la masiala. Yesu alipozaliwa alipelekwa hekaluni, yule kuhani akatamka baraka, akalikalisha jina la Bwana juu ya mtoto aliyezaliwa. Ndio maana wengi mlipozaliwa, wengi walipelekwa huko kwa mababu. Unaambiwa mlete mtoto, na wewe bila kuelewa unafunga safari, unampeleka mtoto, anakwenda kukalishwa kwenye vigoda, anakwenda kupewa majina huko vijijini, eti ni mtoto wao. Baada ya kuokoka, hatupeleki watoto kwa mababu zetu, tunawaleta mbele za Bwana, wanawekwa wakfu. Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Lakini wewe ulipozaliwa ulipelekwa. Wengine mlipelekwa Mtwara, wengine Mwanza, wengine Tanga, wengine Sumbawanga, wengine mlikalishwa kwenye vigoda. Leo kigoda kinavunjika. Uiambie Yerusalemu, asili yako ni kutokusoma. Kuna familia hawakutakiwa kusoma na hawatasoma. Na jioni ya leo wale mlioandikiwa msisome, mnakwenda kusoma. Sema amina maana. Asili yako ni nini? Hamna msomi. Asili yenu ni nini? Umaskini. Asili yenu ni nini? Ukahaba. Asili yenu ni nini? Ulevi. Asili yenu ni nini? Uongo. Asili yenu ni nini? Mizimu. Leo lazima tukatae kila agano lolote lililowekwa la kishetani, liliwekwa kwa njia za sadaka na makafala. Wako waliosimama wakatamka maneno. Nami leo ninaposimama katika agano jipya, ninakwambia Baba, jitenge na urefi, jitenge na dhambi, jitenge na mizimu, jitenge na mabaya, jitenge na ngoma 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 za madogoli. Kuna binti alichezwa ngoma, kabila lao wanacheza ngoma, wamekufanya kuwa mwari, umechezwa ngoma ukawekewa majini. Na mimi leo ninayo ngoma ya Yesu Kristo, majini yanaondoka. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu.
Sema amina kwa Yesu. Weka makofi ya shangwe na vigelegele kama on. Lazima tujishikamanishe katika damu ya Yesu kwa makusudi kabisa. Na wako watu wanateswa na asili zao, nami nataka leo watu wazaliwe upya kwa damu ya mwanakondoo, wayavunje vinyago vyao, wavunje uganga wao, wavunje maagano yao. Wako watoto wa kiganga, leo mnakwenda kuachiliwa. Hautakaa uganga, hautakaa uganga, hautakaa uganga, hayatakaa maneno ya babu zako na bibi zako. Leo ninayafuta kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Siwezi kuendelea. Inua mikono yako juu kanisa. Taimba wimbo huu wa kuabudu.
Mtakatifu, mtakatifu, twakuinua. Mtakatifu, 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 twakuinua.
Tunakuinua Baba. Inua watu wako hawa.
Mtakatifu, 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 twakuabudu.
Tunakuabudu Jehova mwenye nguvu.
Mtakatifu,
Bwana ukaonekane.
mtakatifu, mtakatifu, twakuinua. Uko hapa, uko hapa Yesu, uko hapa Mtakatifu, uko hapa El Shaddai, uko hapa Mungu usiyeshindwa, uko hapa, uko hapa, uko hapa.
Roko sakarama karaboria. Tembea Bwana wa uzima. Inua macho yako juu. Sema, ee Yesu, naomba unitakase leo, unitenge na kilicho kiovu. Nami najitenga leo na asili ya kichawi, na asili ya kiganga, na asili ya kipepo, asili ya kipepo, asili ya kipepo, asili ya mizimu. Leo naikataa. Ee Bwana Yesu, naja kwako, nitakase leo, nisafishe. Nami najitenga na mizimu ya mababu na mizimu ya mabibi, kila maagano yaliyotamkwa juu yangu yanaondoka. Nakataa maneno walionifunga kwayo, maneno ya manuizo yaliyonifunga toka asili yangu, leo nayafuta. Ee Bwana, Ee Kristo, nitetee leo. Inua mikono yako, tulia. Wako waliofungwa, ulikamatwa kitovu chako, kitovu. Yeyote aliyefungwa kwenye asili ya vitovu, toka achia, itika. Mko wengi, mko wengi. Kitovu chako kiko Mtwara, kiko Lindi, kiko Bukoba, kiko Mwanza, kiko kwa mababu zako. Toka pale, itika. Ulikamatwa kupitia kitovu chako, hicho kitovu, asili yako, asili yako, asili yako, asili yako, asili yako inakatwa, inakatwa bado, inakatwa bado, inakatwa bado, inakatwa bado, inakatwa bado.
Iko miguu imezikwa, iko miguu imezikwa. Walichukua nyayo zako, hizo nyayo sasa, hizo nyayo sasa, hizo nyayo sasa, hizo nyayo zako zinatoka walikoziweka. Toka kwenye nyayo, toka kwenye nyayo, hiyo nyayo, pasuka, pasua vifungo, hizo nyayo zako. Ninaona nyayo, ninaona nyayo, ninaona nyayo, ninaona nyayo, nyayo zako, nyayo zako tangu kuzaliwa kwako. Pasua getini, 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 getini. Huyo kachomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, my God, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Pale kwenye geti, pasua vifungo. Pale kwenye geti kuna vifungo viliwekwa kwenye nyumba yako. Huu sio wakati wa kuangalia ya familia. Pasua kwa damu ya mwanakondoo, pasua, pasua, pasuka. Wako watu asili yako ni 66 66 66. Ulikamatwa kwenye lango la Masoniki. Hao Masoniki wanapigwa, wanapigwa 66. Ulivishwa pete ya 66 66. Mwache aje kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo. I cast out, I cast out kwa jina la Yesu. I cast out, I cast out. Kwisha, I cast out. Kwisha, I cast out. Kwisha, I cast out. Piga sasa, piga bado, piga 66 hiyo, piga 66, piga 66, piga, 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 piga Freemason, piga. Wanapigwa, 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 wanapigwa. Kwisha, piga 66, piga majoka yao, piga, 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 piga kwa jina la Yesu. Pasua vifungo, pasua 66, piga bado, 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 pasua 66, pasua, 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 pasua. Kuna tumbo, kuna tumbo limekamatwa. Ninaona tumbo, tumbo la mwanamke, tumbo, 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 tumbo limekamatwa, tumbo limekamatwa, tumbo limekamatwa. Wamekukamatia watoto. Yandarabaserabo, yandarabakarabo, yandarabakarabo. Hiyo asili yako inabatilishwa, hiyo asili yako inabatilishwa. Inua mikono pale kwenye geti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asili yako inaondoka, inaondoka. Hiyo asili yako inaondoka, hiyo asili yako inaondoka. Inua mikono, kataa asili yako, kataa. Yuko mwanafunzi huwezi kusoma, asili yako ni uganga. Wanataka uwe mganga na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto. Asili yako ni uganga, huwezi kusoma. Babu zako hawakusoma, bibi zako hawakusoma. Asili, asili yako. Kuna mtu tumbo lako kuna nyoka, joka linatembea hapa inapoongea, kuna kitu kinazunguka kama mtoto, kama mtoto, kama mtoto, kama mtoto, kama mtoto, kama mtoto ndani ya tumbo kuna kitu kinazunguka pale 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 pale. Hiyo vichwa kanakamata vichwa vyote. Piga kelele, wewe ni joka. Pale pale, achia pale, pasuka, pasuka, achia.
Utajiri umeisha, umeisha utajiri umeisha.
Ninakamata asili ya asila. Pepo kisilani, umewekewa maroho ya asila. Pepo la asila, pepo la asila, pepo la asila. Kisilani, kisilani. Kasirika unajaa nyumba. Pepo la kisilani ni mnyololo, ni mnyololo, ni mnyololo. Toka kisilani pale, lipuka kisilani, pasuka. Unakasirika, unavunja vyombo kwenye nyumba. Toka, achia pale kisilani, itika na kunyongelea mbali pepo uliyekamata familia hii, in the blood of Jesus Christ. Toka kisilani, na waona inavunja fungo la mwisho, mauti. Kila mtu inua mikono. Kuna mtu umeshawekewa Tanzi la mauti, tanzi la kifo, pepo la mauti. Unatembea na kifo, ndio maana unalala na wafu, unaongea na wafu. Inua mikono ya watu wa Mungu. Haya mambo unaweza usielewe sana. Huyo mtu anatakiwa kufa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tanzi linakatwa, tanzi linakatwa, tanzi linakatwa. Kifo, kifo. Inua mikono, inawezekana utaka kufa ni wewe. Inua mikono na kata tanzi ya kifo, tanzi ya kifo, tanzi ya kifo, tanzi ya kifo. Yuko dada wameshakuwekea ajali. Hiyo ni ajali naiona mbele yako. Naona jeneza, hilo jeneza lao na pasua sasa, pasua sasa. Unatoka, unatoka. Na ikamata roho ya mauti. Toka mauti, unakatwa. Toka mauti, unakatwa. Toka mauti, unakatwa, unakatwa. Inua mikono yako, kila mmoja kataa kifo, sema sitakufa. Kanusha kifo, kanusha kifo, kanusha kifo, kanusha kifo, kanusha kifo, kanusha mwenyewe, kanusha, kanusha kifo. Sitakufa, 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 sitakufa. Kataa, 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 kataa mauti. Inaondoka hiyo sanda, sanda yao inafunguka sasa, inafunguka sasa, inafunguka sasa, inafunguka sasa. Walisema utaona, walikuwekea magonjwa yako, wengine wamewekewa ukimwi, ukimwi pandikizi, ukimwi pandikizi, wameshawekewa pressure, umeshawekewa kisukari, kila ukilala wewe ni mgonjwa, pressure, sukari, magonjwa uliowekewa, toka ndani kwa jina la Yesu. Ninang'oa hiyo mbegu kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu, mtu wa Mungu. Inua kabisa nikueleze. Bwana alimwambia nabii awaambie watu asili yao, ulikozaliwa kwa baba yako na mama yako, ni vitu gani vinakufuatilia. Ndio maana Yesu akasema mtu anabudi kuzaliwa mara ya pili. Unaweza ukaokoka ukatembea kwenye mateso hasili. Anasema waeleze hawa asili ya kuzaliwa kwao. Ibada ya leo ni takatifu mno, si ibada ya maneno, ni ibada ya matendo makuu. Tunaposema utakaswe, maana yake utengwe na mizimu, utengwe na makafara, utengwe na ukoo wako unaotambika. Wewe utengwe kwa sababu umeokoka. Pokea utakaso kwa damu ya Yesu. Wako mnaoteswa kwa sababu ya baba zenu na mama zenu, mnatembea kwenye mateso. Leo Bwana akuondolee mateso, wewe mtoto wa Kristo Yesu, usonge mbele. Yale mapepo, yale majini, ile mizimu toka kwenye ukoo wako haitaingia kwako tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Yale mamizimu, yale majini yaliyotumwa yaingie kwako, leo ni mwisho kwa damu ya Yesu. Kama unaamini sema amina. Ukoo wako una vifungo, ulikozaliwa kwa babu zako na baba zako huko, Yesu amedhihirishwa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, ili apate kuvunja vifungo. Injili yetu siyo ya maneno, injili yetu ni ya matendo. Inua mikono yako. Wako mliofungwa kupitia sadaka, walitoa masadaka mbalimbali, makafara, ukashikamanishwa katika ulimwengu wa roho. Wako watu mnateswa kwa sababu wako waliowatolea sadaka, wakasema huyu binti awe mke wenu, huyu mwanamme awe mme wenu, wakakukabidhi kwa majini. Leo lazima ukatae. Nasema lazima ukatae yale yanayokuzongazonga, yale yanayokufuatafuata. Leo yaambie yatosha sasa na kwenda kwa Yesu. Kuna watu mna minyororo inakatwa.
Kuna watu mna minyororo inakatwa. Useme amina. Kuna watu mna minyororo inakatwa, mizimu inakatwa, uchawi unakatwa, uganga unakatwa, mateso yanakatwa, mnyororo wa maskini unakatwa, mnyororo wa magonjwa unakatwa. Kila kamba uliyofungwa leo inakatwa kwa damu ya Yesu. Yuko unayeumwa sasa, unaniangalia kwenye televisheni hii, ninaapisha magonjwa. Toka magonjwa uliyekamata mtu huyo, toka na utuma moto kwako, toka pepo uliyemfunga mtu huyo. Wale msiozaa matumbo yenu yafunguliwe. Wale mliofungwa na mizimu, toka mizimu na majini. Wale mliofungwa kiuchumi, pokea utajiri na heshima. Yale walioweka kwako sasa na yaondoa. Bwana akupe amani wewe na uzao wako. Watu wote tuseme amina. Weka makofi ya shangwe na vigelegele.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.